Tukipasua anga pande zote za dunia, hii ni Simulizi Planet. Sina shaka u mzima wa afya kabisa, na sasa uko tayari kufuatilia sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri sana ya Misukosuko Kitandani tokea hapa Simulizi Planet. Misukosuko ipi ambayo inatokea kitandani? Inahusu kina nani? Kwa nini? Na kusihi sana twende pamoja. Miaka mingi ya Bwana Jacob Moriss katika utafutaji wa maisha ikawa imezaa matunda. Mungu akawa hajamtupa mja wake kama ambavyo Waswahili husema. Bwana Jacob Moriss akawa ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa sana kimaisha. Bwana Jacob Moriss akawa anahodhi ukwasi mwingi sana. Alikuwa na vitega uchumi kadhaa vikubwa nchini Tanzania ambavyo vilikuwa vikimuingizia kipato kikubwa na kumfanya azidi kupanda katika daraja la juu la kiuchumi. Namshukuru Mungu kwa baraka zake, vingi ambavyo nilivihitaji amenibariki navyo. Bwana Jacob Moriss aliwaza siku moja akiwa ameketi sebuleni mwake akitazama television. Sasa naona umefika wakati ambao natakiwa nipige hatua nyingine katika maisha. Sasa ni wakati sahihi wa kutafuta mchumba na kuoa. Swala la kupata mwenza katika maisha linahitaji umakini sana. Sipaswi kukurupuka, aliendelea kuwaza. Swala lile lilikuwa likimfikirisha na kumuumiza kichwa Bwana Jacob Moriss, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa amejiweka mbali na kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Siku zote malengo yake ilikuwa ni kufanya kazi kwa bidii na kupata utajiri. Hatua hiyo ya kuukwaa ukwasi alikuwa ameikamilisha. Sasa swala likawa linakuja, anampata wapi mwanamke wa kumwoa? Swali hili lilimjia kwa sababu hakuwa na mwanamke ambaye ni mpenzi. Hakika ulikuwa ni mtihani, lakini sipaswi kukata tamaa. Naamini nitapata mwanamke sahihi kabisa wa kuishi naye, alijipa moyo. Ulikuwa ni usiku wa saa 2, ukumbi wa Liakale ulioko mkoani Shinyanga ulikuwa umefurika mpaka kutapika. Siku ile kulikuwa na sherehe za harusi ya mtoto wa mfanyabiashara maarufu mkoani humo aitwaye Mzee Swai. Jina wake huyo aitwaye Dalton Swai alikuwa akifunga pingu za maisha. Kwa hiyo kutokana na umaarufu wa baba yake, hata sherehe ya harusi yake ilijikuta ikipata umaarufu mkubwa na kuhudhuriwa na watu wengi sana, hasa wafanyabiashara wakubwa na matajiri wenye pesa kuliko maelezo. Bwana Jacob Moriss alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa katika harusi ile. Hivyo naye usiku ule alikuwa yu miongoni mwa walioalikwa wakifurahi ndani ya ukumbi ule. Usiku ule Bwana Jacob Moriss alikuwa ndani ya suti ya rangi nyeusi ambayo ilikuwa rangi ya sherehe ile kwa upande wa wanaume. Suti ile ilikuwa imekaa vema na kumfanya aonekane nadhifu sana na mwenye kuvutia machoni. Utanashati na ujana wake ulizidi kupendezeshwa na pesa alizokuwa nazo. Si unajua ukiwa na pesa unatakata mpaka unaonekana kama umetoka mbinguni leo. Sasa Jacob ndio alikuwa anang'aa barabara. Jambo la ziada kwa Bwana Jacob Moriss ilikuwa ni sura. Kijana yule alikuwa amebarikiwa sura yenye mvuto, jambo lililomfanya awe ni miongoni mwa vijana wenye kutupiwa macho na wanawake warembo mbalimbali. Fatma Ahmed Likwelele ana maarufu kama Feti, naye usiku ule alikuwa ni miongoni mwa waalikwa katika sherehe ile. Alikuwa ametulia tuli katika kiti kwenye kona ya ukumbi ule ambako kulikuwa na mwanga hafifu. Watu wengi walikuwa wakiendelea kulisakata dansi, lakini kwa upande wake ilionekana kama hakuwa na mpango kabisa na dansi lile. Macho yake yalikuwa katika simu yake ambapo vidole vilikuwa vikifanya kazi ya kuchakata juu ya kioo chake, kuashiria kuwa alikuwa akifanya mawasiliano na mtu fulani muhimu sana kwake. Feti alikuwa ni mwanamke mzuri na mrembo sana. Uzuri wake ulikuwa ni washani usiomilika. Alikuwa na sura nzuri sana. Macho yake yalikuwa makubwa kiasi ambapo pindi akutazamapo unaweza jikuta umeitika ukidhani amekuita. Midomo yake ilikuwa minene kiasi ambayo Ilikuwa imekaa vizuri katika sura ile, na alikuwa na pua nyembamba kiasi ya mchongo kama mzungu hivi. Rangi ya ngozi yake ilikuwa ni ya maji ya kunde, almaarufu kama rangi ya mtume. Umbile lake ndilo hata kulieleza ni vigumu. Hakuwa mwembamba na pia hakuwa mnene. Kiuno chake kilikuwa ni kama cha dondola. Hipsi zilikuwa za ukubwa fulani, na nyumba alikuwa ameibeba milima miwili ya ukubwa kiasi ambayo pindi atembeapo ilikuwa ikifanya mtetemo wa huba. Kwa kifupi, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa amejaliwa kila sifa ya uzuri. Alikuwa ni mrembo sana ambaye unaweza kumweka katika hadhi ya juu ya warembo wa dunia hii. Bia mbili ambazo Bwana Jacob Moriss alikuwa amekunywa tayari zilikuwa zimeanza kufanya kazi kichwani kwake. Kwa wakati ule alikuwa katikati ya ukumbi akiyarudi majoka kwa mbwembwe kwelikweli. Watu wengi walikuwa wakimtupia jicho wakihusudu uchezaji wake. Katika cheza cheza yake, Bwana Jacob Moriss alijikuta amefika mpaka katika kona ya ukumbi ule, jirani na mahali ambapo bibi mrembo Fatma Ahmed Likwelele alikuwa ameketi. Macho ya Bwana Jacob Moriss yakatua katika uso wa bibi yule. Moyo wa Bwana Jacob Moriss ulipiga paa kwa mshtuko. Alisimama kucheza na kuyatumbua macho yake kumwelekea Feti na kuona vizuri kabisa uzuri wote wa Feti. Hakuamini kama macho yake yalikuwa mazima. Alihisi kama yalikuwa yakimwongopea kwa kile ambacho alichokuwa akikiona. Hakuamini kama mwanamke mzuri kama yule anaweza kuwepo katika mji wa Shinyanga nchini Tanzania. Alichokuwa akijua yeye ni kwamba wanawake wa namna ile walikuwa wakipatikana katika nchi kama Marekani pamoja na nchi za Ulaya. Hakujua ilikuwaje mwanamke mzuri na mrembo kama yule akawepo Tanzania, tena katika ukumbi wa sherehe. Akapiga hatua kadhaa kumsogelea Feti, huku moyo wake bado ukiwa katika mapigo ya kasi. Midomo yake ilikosa ushirikiano na kumfanya akose neno. Bwana Jacob Moriss akawa amebaki ameduaa hata alipokuwa mbele ya mrembo Feti. Wakati Jacob akiendelea kuduaa, Feti alihamisha macho yake kutoka kwenye simu na kutazama mbele yake mara baada ya kuhisi kwamba kulikuwa na mtu. Macho ya Feti yanakutana na macho ya Jacobo, kijana tajiri na mtanashati. Mfuatiliaji wa Simulizi Planet, uzuri na mvuto alionao Feti sasa umeonekana machoni mwa Jacobo na umemshtua moyo wake vilivyo. Jacobo amebaki ameduaa. Ni nini kitatokea? Jacobo atajiongeza au atabaki kusifu muumbaji wa Maulana na kuendelea na burudani? Tukutane sehemu ya pili ya simulizi hii tamu sana ya Misukosuko Kitandani, toke hapa Simulizi Planet.
Simulizi Planet.
Elimika, burudika.
Tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook,
@SimuliziPlanet, @simulizi_planet, @SimuliziPlanet.
Instagram na Twitter.